Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Na bila shaka mtakuwa mnafahamu hali ambayo msanii Ommy Dimpoz yuko nayo kwa sasa, na before that kwamba walikuwa hawako vizuri kati yeye na msanii mwenzake ambaye ni Diamond Platinumz, na watu walikuwa wakisema kwamba wana bifu fulani hivi. So mwisho wa siku tukaja tukamwona Diamond amemposti Ommy Dimpoz katika ukurasa wake wa Instagram, na watu wakasema tofauti zao zimeisha na issue kama hizo hapo. Lakini kuhusiana na issue nzima caption, Diamond aliandika hivi: Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze pona haraka na kurudi kuendelea na sanaa ili pamoja tuzidi peleka mziki wetu mbali zaidi. Na hivyo ndo caption ambayo Diamond aliandika. Na mwisho siku Ommy Dimpoz alikuja akaulizwa kuhusiana na issue zima, na alijibu kwa kusema kwamba baada ya mimi kuona post ya Diamond sikuona jambo lolote la ajabu, kwani tumetoka naye mbali sana. Hata ingekuwa ni yeye ama ni kwake, na mimi ningefanya vile vile, na huwezi jua yeye alichukuliaje pia tatizo langu na mpaka kuchukua hatua hiyo, na naimani sana kuwa Mwenyezi Mungu inshallah kila kitu atakiweka sawa. Na Ommy Dimpoz aliendelea kwa kusema kwamba cha matatizo, kama bado kuna mtu ambaye ana matatizo kwa namna moja ama nyingine, pengine nilimkosea, tusameane.
Kwa kipindi hichi.
Mimi na imani sio mtu wa kinyongo. Wale ambao walinikosea nimeshawasamehe, na wale ambao nimewakosea nao pia naomba wanisamehe, kwa sababu maisha ni mafupi sana. Kuumwa kwangu mimi ni kama ibada, ndio maana unaweza ukaona mtu ambaye mlikuwa hamongei anakutumia message, yani bwana pole kwa kuguswa, na nilifarijika sana. Na pia aliulizwa kuhusiana na Diamond kumwishi, je, alimtafuta ni DM au direct message ama alimpigia hata simu? Na alisema hapana, hatukuwasiliana, na pia ni upepo mbaya tu ambao ulitupitia kati yetu, lakini hatuwezi kuwa na ubaya kiasi hicho mpaka ifikia mahala tushindwe kujuliana hali, na nashukuru kwa hilo. Na hivyo ndo msanii Omari ama Ommy Dimpoz alivyowasilisha ujumbe huu hapo. Na bila shaka wewe mwenyewe utakuwa na lako jambo, basi usite kudondoka katika sehemu ya comment section kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hilo ndo jambo la msingi sana. Na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndo kitu ambacho. Na kama bado huja subscribe channel yangu, basi usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia usisite kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support since day uno. Mimi Mauchio, yani bye.